Recycled plastic it's like a
Salamu alaikum mdogo wangu Mohamed, leo umenikumbusha kabisa siku za utoto wangu za Jamiatul Islamia.
I am singer
Nakushukuru sana sana, manake umenifanya moyo umeni hata sijui imefanyika vipi, lakini kunikumbusha habari za utoto wangu kabisa wa kusoma Islamu Jamiatu Islamia na mwalimu wetu kama kina Mwalimu Msimba kwamba alokuwa kilema kidogo mguu, kina Maalim Matar na kina Maalim Tatu Mapopo, kina Maalim Sakina na Maalim Fatna, Maalim Bahia.
always looking for rhythm. One speaker like each stopping I just close my eyes, listen to music I have always My name is Ahmed Katwan. I am influential through change, So come from I would say this is a passion come from finance. But fast forward through all that process, I think 6 or 7 years, starting something up, creating a brand, creating value for people was one of the major interests that I had in my life.
Da, umenikumbusha mengi kwa kweli, nakushukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atailinda jamii yetu Islamia, ingawa umesema kwamba madirisha yamevunjwa, sijui kwa ajili gani, labda ni kutengeneza tu.
I became a full-on coach. I think that was July 2015.
Ah, bana, siku zinakwenda na wenyewe wahai tuliobaki ndio sisi wachache.
So I would say it's been over 11 years. This mindset actually became the reality for
Nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuunganisha Uislamu katika area yetu hii ya Dar es Salaam na kwingineko, inshallah.
So for me, wellness, time comes in waves. It's not just a one single concept.
Ehe, Mohamed, kuongea leo kuhusu Aljamiatu nimekumbuka maalimu wangu mmoja alikuwa maarufu sana akitoka kutoka Lamu, alikuwa anaitwa Sharifu Hussein Badawi. Alikuwa hodari sana wa tajwidi na alikuwa amenipenda sana kwa sababu mimi nilikuwa hodari sana wa tajwidi. Nafikiri siku zingine hata alikuwa anataka kunipeleka pale kwenye maulidi ya Mnazi Mmoja niende nikasome tajwidi, lakini nafikiri nilikwenda au sikwenda sikumbuki, lakini nilikuwa mtu ambaye mashuhuri sana kwa tajwidi za Maalim Hussein Badawi. Alafu vile vile nimewakumbuka wengine, Maalim Popo Sale, maskini alikuwa yeye sio mwalimu, lakini alikuwa katika wanakamati wa Jamiatu. Na kulikuwa na pale mwanamke mmoja vile vile tulivyokuwa na miaka 4 5 sijui, alikuwa anaitwa Mwalimu Lelu kutoka vile vile Ngazija. Kwa hiyo nao vile vile kama tunawakumbuka majina yao kwa wakati wowote tunaweza tukawataja na wao tukawaenzi kidogo kwaje, ingawa wamefariki, lakini Mwenyezi Mungu anajua namna ya kuwarehemu. Basi sawa, asante.